Sogea hivi sasa. Kamera inamulika hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea hivi tu. Aha.
Naitwa Isaya Imani Landa. Ninamshukuru Mungu kwa kufika hapa, ni retreat yangu ya kwanza. Moja kati ya changamoto ambayo nimekutana nayo na ninaamini watu wengi wanakutana nayo na huenda wengine wanatazama sasa hivi live ni kwamba mara nyingi kuna hofu ambazo watu labda wanaotulea wanatusimamia kwamba huenda kuna shida. Watumishi sasa hivi wa uongo, kila mtu ana brand kama sisi tunatoa shuhuda hapa, hata ukienda kwa wale wa uongo nao wanatoa shuhuda ambazo wakati fulani unaweza kusema unakubaliana nao. Lakini mimi kitu kilichonivuta hapa, nakumbuka nilikuwa mfuatiliaji sana wa neno kwa watumishi wengi sana wa Mungu, ila kuna aina fulani ya amani nilikuwa kama vile kuna gap bado napata. Si kwamba walikuwa waongo, walikuwa wa kweli, ila siku nilipomsikia askofu kuna amani ambayo kuna utoshelevu nilipata, nikaridhika kwamba hapa ninatakiwa kufuatilia. Kwa hiyo huwa najifunza hapa, si kwa sababu nimesikia shuhuda. By the way, shuhuda za watu ziko nyingi, makongamano mengi yameandaliwa, lakini sio kila kongamano unaweza kuchukulia hatua. Mimi ninachosema ni kwamba Roho wa Mungu mimi amenishuhudia mara nyingi, sio tu kwa nani, hata kwa ndoto, kwa mambo mbalimbali. Kwa mimi nina uhakika kabisa, na hata jinsi ambavyo nilipokuwa naongea na ambao wanani challenge, nilipojaribu kuwaambia kuhusu Mungu, wamekubali na wengine wameyapokea, japo wakati nakuja nilikuwa kuna watu wana mashaka, ila sasa hivi nimepigiwa simu anasema hongera sana, na mimi nitanunua smartphone nione namfuatilia huyo mtumishi. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana. Kikubwa ni kuongozwa na Roho, ule uhakika wa ndani ndio leo nifanye niwepo hapa. Na nashukuru sana, mimi najivunia kujifunza hapa. Amen.
Asante sana Imani. Huyu mnamuona alivyo kadogo, na miaka mingapi? 20. Ongea kwenye 20.
Ndio.
Umefikisha mwezi wa 4 mwaka umefikisha miaka 20.
Yaani sasa hivi huu ni mwezi wangu wa 3.
Tangu umefikisha 20.
Ndio.
Yaani maana yake mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 ndio nilikuwa ni tarehe Ndio baba.
Siku yako ya kufikisha miaka 20. Kwa hiyo msimuone hivi ni mdogo. Ila huyu dogo atakuja kuwa kitu. Kitu. Sio tu kitu, kitu. Na kwa kuwa ni kweli atakuwa kitu. Uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zinakuja juu yake sasa. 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 Mwacheni hapo chini, endeleeni na mambo yenu.
क्या ये कुदरती नियम नहीं है ईश्वर के काम का कि इतिहास रुके न कभी आगे बढ़ता है। क्या ये ईश्वर द्वारा।